Habari zenu vipenzi vyangu, mambo vipi? Kwa majina naitwa Madam T. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku, mishono inayotoka, mishono bomba, mishono classic yenye material mazuri yote utaweza kujipatia hapa ndani ya TZ Fashion. Na kama unaruhusiwa pia kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yote ya mshono utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapa uniambie unataka mshono aina gani, ili TZ Fashion tuweze kukuwekea aina hiyo ya mshono ili mambo yote yaende sawia na sawa sawa. Sasa mpendwa wangu, siku ya leo tutaweza kuongea kuhusiana na swala zima la mishono, lakini mishono ya leo nimekuletea mishono simple ambaye ni ya magauni. Aina hizi za magauni zinavaliwa muda wowote na time yoyote. Kwa hiyo tutaangalia hapa magauni mazuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo ili tuweze kujua TZ Fashion tumekuja na kitu cha aina gani. Na tunaanzia na vazi letu zuri kabisa ambalo vazi hili unaweza kuvaa katika wedding. Ukiangalia muonekano wake kama gauni la Kihindi fulani hivi lilivyoweza kukaa kwa muonekano wake ni mzuri na kupendeza. Hapa tunamwona Esha Buheti akiwa amevalia nguo yake ya white na ameweza kupendeza sana kwa muonekano wake ulivyokuwa mzuri na kupendeza. Hapa huyo ni Nandy akiwa ameweza kuvalia nguo yake ya red ikiwa na muonekano mzuri na wa kupendeza. Paula Kajala akiwa mwenyewe amevalia hapo skin yake pamoja na sweta juu akiwa amependeza na muonekano wake huwa ni mzuri sana. Aina hizi ya nguo zinauzwa kwa shilingi 35 tu kwa yule ambaye atakayekuwa anahitaji. Ni magauni mazuri sana, hata outfit yake ni nzuri, hata ukiangalia. Kwa hiyo inapatikana kwa shilingi 35 tu. Aina hizi za magauni ni mazuri sana vipenzi vyangu, ambayo yako very clear, ni mazuri ambayo unaweza kuvaa muda wote na ukapendeza sana. Nimekuletea rangi tofauti tofauti na mitindo tofauti tofauti. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mengi sana kuhusu fashion, kuhusu jinsi ya kudesign na kuweka mambo yawe mazuri. Na hapa kama nilivyowaambieni mara ya kwanza, nimewaleteni magauni ambayo magauni haya ni simple, ambayo magauni haya unaweza kuvaa muda wowote na ukapendeza sana. Nimekuletea aina hizi za magauni zikiwa za rangi tofauti tofauti na mitindo tofauti tofauti. Kwa hiyo magauni haya yapo simple na magauni haya yako ndani ya TZ Fashion, na ndio maana nikakwambia bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Usisahau tu kulike, kushare na kucomment video hii kwa mshono wote utakaokuwa umeupenda, ili usikose vitu vizuri, ili usiweze kuona vitu ambavyo vinatoka. Basi tafadhali fuatilia channel ya TZ Fashion, usiondoke ndani ya video hii, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho tuweze kujifunza mambo mengi sana kuhusu fashion, mambo ambayo yanaenda na wakati, mitindo mipya ambayo inatoka, kama aina za mabaibui mapya ambayo yanatoka, na aina hiyo ya baibui inapatikana kwa shilingi 75,000. Ni nzuri na lina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Tukienda hapa tunaona hichi kitambaa. Guys, hichi ni kitambaa ambacho hichi kitambaa kinakuwa kiko two piece. Ndani inakuwa ni plaining na juu inakuwa ni cha rangi. Kwa hiyo unakuwa unavaa kama mfano wa rinda, then juu yake inakuwa ni kama gubeli ikiwa na muonekano huo wa kisasa. Kwa hiyo inakuwa kama gubeli, ndani inakuwa ina rinda, ambalo rinda ndio ambalo linasababisha kusimama kwa hiyo nguo kuonekana vizuri. Hizi ndio nguo simple ambazo nimekuletea na zikiwa zina rangi tofauti tofauti. Ukienda kule nyuma unaona kuna red, kuna green, kuna yellow, kuna nyeusi. Kwa hiyo kuna rangi tofauti tofauti na kuna rangi nyingi sana ni nzuri na za kuvutia. Ni wewe mwenyewe tu pale utakapokuwa unahitaji, basi utaweza kuweka comment yako hapo uniambie kwamba unahitaji mshono gani ili tuweze kuandalia. Hilo ni gauni simple, ni refu la stara la heshima. Muonekano wake kutoka juu mpaka chini tayari tunaona kabisa hilo gauni mikono yake ni mirefu na la kupendeza sana. Hapa tunaongelea kuhusiana na rangi ya green, tukiangalia muonekano wake na huo mtandio tunaona hapo una matobo. Kwa hiyo mtandio unakuwa una tobo ambao unaweza kuvaa. Kwa hiyo kwenye kichwa kunakuwa tunafungwa pini, then mikono hapo unaweza ukaweka na ukapendeza sana. Jamani, hili gauni jamani, amesema tu sehemu ya hayo mabawa, lakini gauni ni simple na linakuwa na muonekano wa kisasa.
Zaidi. Kama hapo tunaona ameweza kufunga mtandio na kupendeza sana. Outfit nyingine ndio kama hizi tunazoziona ni nzuri, kilemba kimetulia. Na hapa sasa tunaenda kuangalia zile outfit church za muonekano wa magauni manne ambayo tutakao kuwa tunakuletea, yani zinakuja hivyo hivyo pair mbili, pair nne. Kwa hiyo hapo tunaona hiyo ni black pamoja na blue imeweza kuchanganyiwa, lakini bado tunaendelea kuona hapa outfit nyingine mbalimbali kama hizo ambazo tunaziona hapo ikiwa na muonekano wa kisasa. Tukienda hapo tunaona hizo zote ni church dress church, kwa hiyo ni nzuri na zina muonekano wa kisasa kabisa. Tukienda hapo tunaona kuna green, kuna white, kuna red, kuna yellow, yani ni nzuri na za kuvutia sana. Hapa tunaona hizo nyingine ziko nne ambao kuna blue, red, green pamoja na nyeupe ikiwa na muonekano wa kisasa. Na hapo pia yani I mean kwamba tumeweka hizo piece nne ili muweze kuziona kwa ukaribu zaidi kwamba piece hizi basi ndio piece ambazo unaweza kuvaa kwa muda wowote na ukapendeza sana. Tukienda hapa tunaona hizo rangi zilivyoweza kupangiliwa hapo ikiwa na muonekano wa kisasa, lakini bado hatujamaliza, tunaendelea na mishono yetu mingine mizuri. Hivyo mpendwa wangu usiondoke, baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kujua video hii mambo mazuri yanapatikana hapa, yanapatikana ndani ya TZ Fashion, na I hope ndani ya video hii utakuwa umeenjoy sana na umeweza kujifunza mambo mengi sana kuhusu fashion, mambo mengi kuhusiana na mitindo mizuri, kwa sababu nimekuonyesha magauni simple ambayo utaweza kuvaa na ukapendeza kwa muda sahihi, zikiwa zina rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo rangi zinakuwa tofauti tofauti hapo, kama tunavyoona hapo kunakuwa na rangi ya kama nyeupe, maroon kama nilisema maroon sasa hivi ina trend pamoja na purple, zambarau. Sasa hivi ina trend sana hizo rangi mbili ambazo ni rangi ya maroon pamoja na zambarau. Wenyewe wanataka damu ya mzee nzuri, zina trend sasa hivi hizo rangi. Lakini hapa nimeweza kukuletea hizi rangi nne zikiwa zina muonekano huo ambao tunaona. Bado tunaendelea, kuna aina hiyo hapo ambayo ikiwa na muonekano, hilo ni dress moja lakini ikiwa na muonekano wa mbele na nyuma. Tunaona hapa tunaenda kwenye church outfits kama nilivyowaambia leo nimewekeni church outfit nzuri za kuvutia. Hapa tunaona muonekano ukiwa karibu na ukiwa mbali, kitenge kimechanganywa na fabric nyingine za kupendeza sana. Hapa tunaona jamani, purple nilishai kuzungumza nikamwambia purple is the best. Sasa hivi unaweza kuvaa purple na ukapendeza sana. Hii nguo tulishai kumuona Hamisa Mobetto akiwa ameivaa, lakini sasa hivi tunaona ina trend jamani, inapendwa sana na inapendeza. Huyo hapo ni Zailisa akiwa amevalia hiyo ya blue, akiwa na muonekano mzuri na kupendeza sana. Nimependa sana aina hiyo ya nguo yake, ni nzuri na inavutia sana. Hapa tunaona nyingine hizo hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, muwe na wakati mwema.